Thank you, Lennox, for that insight. Of course, now in Kenya, adoption is becoming a welcome path to parenthood embraced by both men and women. Now, this structured process guided by counseling, vetting, and court approval ensures children are placed in safe, nurturing homes, as I filed in this report. The journey to parenthood takes many forms, and for an increasing number of Kenyans, adoption is emerging as a viable, loving path to building a family. In recent conversations with Kenyans on the streets, both men and women expressed support for adoption, with many viewing it as a powerful act of love and compassion.
Vizuri kwa sababu wakati ambapo unamwambia nilikuchukua nikakulea kama wangu, umeweka huyo mtoto upendo pia wa kuchukua na hata mtoto wa mwingine. Kwa hivyo sio makosa.
Kuadopt watoto ni vizuri sana juu unakuwa usaidizi kwa mtoto mwingine, juu huyo mtoto labda anapenda nini, anapenda kama kampani ya mama na anaweza kosa, lakini kama ningekuwa na nini, mi napenda sana kuadopt watoto na kusaidia watoto.
While traditional ideas may once have cast adoption in a complex light, society's views are gradually shifting, bringing new perspectives to a long-held cultural conversation.
Tunaweza kosa mtoto, naweza kosa mtoto kama mimi, na nionelee hii mali yangu ni mingi, nichukue mtoto mwingine, ninunue mtoto mwingine ili at least hii mali yangu arithi.
Across the country, there is an increasing acceptance of adoption, with both men and women recognizing its potential to change lives. Men who are often perceived as reluctant to adopt voiced strong support for the process, many expressing that adoption aligns with their values and their desire to make a meaningful impact on the lives of children who need families.
Ukiadopt mtoto ni inamaanisha umejitolea zaidi kulea mtoto. Huwezi ukaenda ukaadopt mtoto alafu mlete kuja kumtesa. Ukiamua kuleta mtoto useme ni wako na ujiamulie kutoka kwa roho yako, unaweza amua ukae naye na useme mtoto wako na kila kitu ambayo uko nacho lazima akawe kama mtoto wako.
Mimi binafsi sina shida nayo kwa sababu kuna watoto wako less fortunate, kuna watoto wako na shida sana. Kama niko na wealth naweza adopt mtoto.
However, adoption in Kenya still faces challenges and questions, particularly surrounding inheritance and family identity. Some have raised concerns about potential conflicts when adopted children are included in inheritance plans, especially if family members struggle to accept them as their own.
Shida yenye inaweza kuwa ni kuambia huyo mtoto mimi si mama yake. Sasa hapo inaweza kuwa challenge, though naweza try kumwambia. Naweza try sana nimwambie asipate hiyo ukweli kutoka kwa mtu mwingine.
Mimi siwezi ambia mtoto hata akiwa mkubwa eti mimi si mama yako ama mimi huyu si baba yako. Hakuna haja, kwa maana hata yeye ni binadamu.
I have a witness of a family that adopted 3 kids, but 2 of the kids, a boy and a girl, when they grew up, they realized that they are not biologically brothers and sisters. They ended up getting married. Just ended up with frustrating the parents that had adopted them. So adoption has a very great advantage and disadvantage if you are not careful.
The adoption process in Kenya is structured to ensure the child's well-being and the readiness of prospective parents. It starts with counseling at a registered adoption agency where applicants learn about the emotional and social aspects of adoption. After counseling, the agency conducts a thorough vetting process, assessing factors such as financial stability, health, and psychological readiness. Once vetted, the agency files a petition with the court. The court then reviews the case and, if all requirements are met, grants an adoption order. Adoption is no longer just an alternative path for those facing infertility. It is becoming a choice for those who feel a calling to provide a home for a child in need.
Niko na watoto jinsia moja. Naweza kubali ni adopt mtoto mwingine na nitaweza mkubali kama mtoto wangu na nimlee kama mtoto mwenye nimezaa kutoka kwa damu yangu.
Naweza kosa mtoto kabisa ama nikuwe na jinsia moja. Hakuna haja kupeleka mali huko nje, afadhali nikuwe na mtoto wa kuadopt nikae na yeye.
Many families are motivated by a desire to balance their household. Some couples adopt to add a son or daughter to an otherwise single-gender family.
All right, that story will be forming the basis of our discussion tonight, to adopt or not. Remember to send us your views. Of course, our guests are already in studio tonight. Just right next to me is Caroline Karwitha. We have Helen Wanjugu, and we do have Charity Mumbi. We are taking a very short break, but we're coming back with that discussion. Don't go too far.